Kwa majina mimi ninaitwa Etienne Biagira Yesu Hojan, représentant légal au président wa OVA, Organisation des Veuves en Afrique. OVA ni ONG ambayo inahusika na kukusanya wajane wote ndani ya Afrika na kuwaweka pamoja wakuwe kiumoja ili wawe na saidiana kwa shida mbalimbali ambazo wanakuwa nazo. Mezosi inahusika na kusaidia wale wote wenye hawajiwezi, wenye hawako wajane na wenye kuwa wajane, ili nao waungane pamoja na wajane kwa kuweza kuwasaidia katika shida mbalimbali. Leo tumeandaa siku ya leo kwa ajili ya hii muradi yenye inaitwa Tuinuane. Ni muradi kisha kufanya evaluation ya magumu yenye kuwa ndani ya wajane na mayatima na population yote ya Uvira, tukajikuta kwamba kuna ukame wa pesa, watu kupata pesa za kutumika kazi zao za mikono ni vigumu. Vikabidi tuinisie hii muradi yenye naitwa PROJET TUINUWANE, ambayo kila mtu anawekeza kidogo kidogo. Ile kidogo yenye anawekeza tunakamata tunaipatia huyu, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu, mumalengo ya kusema kwamba tuinue ile kazi zao za mikono wanazokwenda kuzifanya, ili kwamba wale wajane wenye wako wanasumbuka na kukosa chakula na mayatima wenye wako wanasumbuka wapate kujiretrouver kupitia ile muradi, sababu kuna wenye wako wanalea mayatima kupitia ile kazi kidogo yenye iko nayo analea emo wayatima, na mwingine mjane naye kupitia kazi kidogo yenye iko nayo analea emo yatima, na mwingine mwenye haiko mjane, kuko wajane wenye iko nalea nyumbani wenye hawatokaki tena kunyumba, lakini kupitia hii muradi, wakati anaingia mwa muradi anapata mkopo kwenye tuko, ile mkopo inamsaidia analea emo ule mjane mwenye atokaki tena emo kunyumba, inamsaidia analea emo ule yatima mwenye atoka mwenye iko naye kunyumba. Kitu cha kwanza tunakuwa na wakolektere na wakolektrice wenye wako na wapitia mlango kwa mlango kuangalia kila mtu kazi yenye anafanyaka. Wale wakolekte na wakolektrice wanatuletea habari zao, kisha baadaye wanaanza kufanya mchango kidogo kidogo makarne zao, sababu wako na makarne zenye tumewagaburia. Kila mtu anafanya mchango kidogo kidogo mwa ile karne, kisha baadaye anafupa mchango. Ile mchango iko nafanya kumuda yoyote ile, muda ya mwezi mmoja, wiki mbili, anaweza kuya kuretire kwa wakati yoyote ile yenye anataka. Na kama anapenda mkopo, tunakamata ile yenye kuwa ndani ya karne yake tunaimultiplier fois 3, inakuwa ndio mkopo tunampatia. Na ile mkopo anafanya nayo miezi misita iko naitumikisha, na wakati anaitumikisha ni 3% tu, kusudi isaidie mwingine naye apate naye mkopo. Moto ambazo tumekuta ndani ya hii kazi kweli, nimekuta wajane wengi sana wamefurahia hii muradi, watu wengi wamefurahia hii muradi, wenye kuwa wajane na wenye wako wajane wamefurahia ile muradi. Sababu wamefurahia kivipi? Wakati anakuja anachukua mkopo, anaenda anaanzisha kazi yake ya mikono. Kuna wenyewe wanaanzisha kazi ya uchuruzi, kuna wenyewe wanaanzisha kazi ya kutengeneza vitu mbalimbali, na ile yote inaleta changamoto. Sasa tunapowaona vile tunasikia kabisa ni changamoto moja za mzuri mzuri, tena zinafurahisha sana. Inapopita miezi mitatu tunawaita, tunasumulia nao ili kwamba tujue kinachoendelea ndani mwao na watuambie kenye wanapenda tufanye kwa ajili ya hii muradi, ili tuendeleshe kuiboresha zaidi, iendelee kuwa bora zaidi na iendelee kuleta wengine kuingia ndani ya mradi huu. Sababu hii ni mara yetu ya pili tunakusanyika. Tulianza mwezi wa 10, ilipofika mwezi wa kwanza tukafanya kikao nao, na ilipopita tena miezi mitatu tena tukafanya kikao tena nao, na hivi tena tunafanya kikao na wao kwa ajili ya kujua magumu gani yenye wanakuwa nao wakati wanachukua pesa wanaenda kuzitumikisha, magumu gani wanakuwa nayo. Tunajua na tunajua namna gani tunaweza endelesha kuboresha kuleta mafundisho kwao. Kwa kweli kabisa hatujakuwa na miaka mingi na hatujaeneza hata mwaka. Tumeanza tu hapa hapa mwezi wa 10 mwaka wa 2013. Hivi sasa tunaeneza yapata miezi 8 hivi sasa tunaeneza na hii projet, na tumeieneza hivi tunakuwa na zaidi ya watu 500 ambao wamekwisha kuingia ndani ya hii muradi sababu ya kufurahia muradi, na zaidi ya watu 200 ambao tumekwisha kupatia mikopo ndani ya hii muradi, na wako wanatumika na zile pesa vizuri sana na wanarudisha vizuri sana, hakuna hata tatizo yoyote ndani mwao. Kwa hii miezi 8 tulikuwa kukuta magumu ambayo tunakuwa nayo watu, sababu ya maisha kuwa magumu. Kuna wale hawako wanavumilia waeneze ile miezi 2 kusudi wapewe mkopo, sababu shurti yetu ni kwamba mtu aeneze miezi 2 ndo ayue kupata mkopo. Tulifanya hivyo kusudi apate hata kiwango cha pesa cha kuinuka kenye kinaweza kumsaidia naye, lakini wengi kwa nakuta wanakuja kuretire na ile miezi 3 haijaenea juu ya maisha kuwa magumu, na ile tuko tunajifunza namna gani tunaweza kuleta suluhisho kwa hilo nalo. Kwa saizi hatujakuwa na mdhamini, tungali natafuta wadhamini ambao wanaweza jitokeza kwa kuweza kudhamini huu mradi. Hatuyakuwa na mdhamini kabisa, tungali tunatumika tu kwa michango yetu wenyewe. Wewe unaleta hizi, huyu mjana analeta hizi, mwanamemba mwenye haiko mjana analeta hizi, sisi sote tunachanganya ale tunapata kiwango fulani tunampatia mtu fulani, baadaye hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Lakini ombi letu zaidi ni kwamba shirika za kiutu, si tu maoni international, serikali yetu iangalie gisi inaweza kutusaidia ili kwamba kwa kuweza kutudhamini, ili kwamba tuendelee kuboresha maisha ya watu, sababu pesa ambazo tunakuwa nazo hazitoshelei kwa wanamemba wetu, na ile inakuwa ni shida kubwa sana sana sana. Ndio kwa maana tunaomba kwa mashirika za kiutu, maoni internationale ke nationale zenye kuwa na wafadhili na zije zitusapoti ili kwamba tujue gisi tunaweza kusaidia hawa watu ambao wanaishi katika hali ngumu, hasa mwa hii kipindi ya janga ya maji ya Lake Tanganyika na Mare Nyangara ambayo inasumbua watu, maisha ya watu iko magumu sana sana sana. Huu mradi sababu wanaona ni shirika la wajane, kweli ni umojawapo wa kundi la wajane ambalo limeweza kuunda hili shirika. Hili shirika halilengi wajane tu, hapana, linalenga mtu yeyote ule mwenye hajiwezi, mwenye kujisikia kwamba mimi sijiwezi. Iko huru kabisa kuja kuingia ndani ya mradi huu na tunatembea sote. Iko huru kuingia ndani ya shirika hili la wajane na kuanza kutumikia wajane. Kwanza mimi mwenyewe gisi unaniona hapa, mimi siko mjane, lakini nina ile wito na ile shauku ya kusema tusaidie wajane nao wafikie kitu fulani, tusaidie mayatima wafikie kitu fulani, tusaidie wale wenye hawajiwezi nao wafikie kitu fulani. Ndo shabaha yetu kubwa hile kimeisha. Lakini nimeomba kwa wanamemba wajihimize, waendelee kuwa na bidii ya kufanya ile mchango kusudi wafikie kulengo fulani, na waende nyumbani wahimize wengine wenye wangali wanasumbuka kwa kupata mkopo, wenye wangali nasumbuka kwa shida mbalimbali, waje wajiunge na sie. Hii OVA itawafikisha kwa kiwango fulani, hata nao wasikue katika maisha ya kulialia kila wakati. Asante.
Kwa majina naitwa Mwangaza Ndabanyere, chef de cellule wa wajane wa Kagando. Hapa kama niko hapa, tulikuwa tumeitwa na shirika OVA kwa ajili ya kukusanyika na kuangalia muradi yetu yenye tulianzaga kama inaendeleaje. Mimi kwanza na shukuru wajane wote kwa kuwa walijiunga pamoja na kordo wao walijiunga pamoja na kordo wao wakatengeneza hii muradi. Na kwa leo tunamshukuru kordo wetu kwa kuwa hakusimamia pale, alizunguluka akapiga mahodi na akakubaliwa kupata mkopo kwa ajili ya kukuwa anapatia wajane wake waweze kuwa wanajisaidia kidogo kidogo na kurudisha kidogo kidogo watoto wa wajane mayatima wapate kisi ya kukula. Wakati naona sina kitu kya kufanya, nakuja kuOVA, nakopesha mkopo, bananipa, naenda tumika, narudisha ile mkopo. Karne yangu kusiku kama mwenye kunikongola anapita, nikakuwa na 3000 naweka, nikakuwa na 2000 naweka, sadepa yenye niko nao na mimi naweka. Hivi tuko hapa sisi wajane wa OVA. Tunaweza kusema ya kwamba kama kuko mwingine mfadhili mwenye anaweza tuonea huruma, atusaidie, asaidie kikundi cha wajane wa OVA kuwasaidia kwa kisi wapate kisi ya kujiendelesha.
Mimi kwa majina naitwa kwa jina la Milita Mamba Ernest. Mimi ni mkaaji wa Kavimvira. Niko hapa leo siku ya posho kwa ajili ya kikao tulikuwa nayo kikubwa ya OVA wala Organisation des Veuves en Afrique. Kama niko hapa leo ilikuwa ni juu ya mafasirio, juu ya kutuonyesha namna gani OVA inaendelea kuevolue mu territoire yetu ya Uvira na jinsi gani itaweza endelesha kuboresha maisha yetu pa Uvira. Na ninafurahi sana kwa organisation ya OVA kwa sababu ni organisation mzuri, inatusaidia sana, inatusaidia kufaire evoluer makazi zetu. Wakati tunakuwa na hitaji mamikopo wanatusaidia, wakati tunapenda kuwekeza makuta wanatusaidia vraiment. Hii organisation ni organisation ya mzuri sana na ilitusaidia sana kwa sababu kuna wakati tulikuwa tukikuwa na makuta, unatumika kazi yako kidogo, unapata ile makuta, unakosa fasi gani ya kuwekea hiyo makuta. Me wakati tulijua kama kuOVA kuko wakati kwenye tutaweza tia ile makuta, vraiment tukafurahi sana, na hivi tunaendelesha kuwekeza makuta na makuta yetu na banaiweka mzuri na tunaikamata kila wakati yoyote ile tunahitaji kama tuko na besoin ya hayo. Projet Tuinuane, maana yake ni wakati ile ndaweza kuwa mie sijiwezi, na nakimbilia ku OVA, ku organisation ya OVA, wananipa ile mkopo, naendelesha ile kazi yangu kidogo kidogo. Wakati naendelesha ile kazi inanisaidia na inasaidia watu wengine. Ndio maana yake ya ile Tuinuane. Mimi ni muganga, niko responsable wa dispensaire L'Horizon de Grâce Parugenge. Hii kazi inanisaidia wakati napata ile makuta yangu nawekeza pale, wakati nakosewa naishiwa na dawa fulani na kwa nalomba mkopo, wananisaidia mkopo, naendelesha zingine mamiradi mwile kazi yangu ya dispensaire. Kwa wajane na waveve na wakaji wengine wa Uvira, ndaweza waambia waimiza wale wenye hawayajiunga na hii muradi Tuinuane au organisation ya OVA waje kwa wingi ili nao wajiunge pamoja nasi ili tupate kuendelesha mradi wetu wa Tuinuane.
Mimi kwa majina naitwa Eveline Salima Asumani, niko mwanamemba wa OVA na mimi pia nilijiunga navyo kupitia gisi yenye niko yatima, sina baba sina mama, nikaona kwamba ni bora nijiunge na hii organisation ya OVA kwa sababu inaweza nikaniinua na ikanisaidia pia, na mimi niko mzazi, inaweza kanisaidia na mimi gisi ndakomalisha bangu watoto ba nisiishi kiyatima, nijikamate yatima kama yatima tu, hapana. Ifo na mimi nifanye kazi ya mikono, na mimi niko tayari nashonaka mwa ile kushona yangu ndio nakamataka na shona makanzu ya bamama, naenda nauzisha vile, napata ile 1000 francs 1000 francs ndio natiaka mule mwa ile carnet yangu kusudi sasa itainuka kidogo niziretire inisaidie tena kwa kuinua tena kamtae gisi kanaendelelea. Mimi naanza tu hapa hapa mwezi wa 5 siakawi. Maendeleo kwa sawa kidogo juu niko napata ile kidogo kidogo naweka, siku wakipita sina naenda nikipata anabeba. Mika vizuri sana tena ni wadada wazuri, mnaongea nao vizuri, siku hauna anaenda. Siku uko nayo unampatia anaandika na sinye pale na una sinye vile ndio tuko nafanya nao pale badada. Na mimi naimiza wenzetu banamuke bakuye bajiunge na OVA, sababu haiko nani yetu sie peke, ni ya watu yote. Nabo bakuye tujiunge pamoja, tuendeleshe nani gisi watoto watakomala, gisi mwingine itakuwa sio tutainua mwingine, sio njo wanani wale wa kesho ni watoto nao.
Naitwa kwa majina ya Marta Kasigwa Justine, mkaaji wa komine ya Kavimvira, quartier Rugenge. Mimi niko collecteur mu Organisation des Veuves en Afrique, natumika na wanamemba wanaishi katika quartier ya Rugenge na Kavimvira yote. Bisi tunatumika, tunaenda tunaexplique batu, tunawaonesha avantage yene iko kwa kuwekeza makuta na kuwafasiria gisi ya mkopo iko Nao wanakuwa satisfait na ile wanauza carnet, ndio wanakuwa wanamemba wa Tuinuane. Tunapita kila siku, tunaanza saa 2 mpaka saa 10 ndio tunapita. Mi kibinafsi kazi iko bien, iko bien sana sababu tunatumika bien na wanamemba. Ukifika kama ana nakwambia tu kwa utaratibu, sina leo dada, narudia, na kama ako nazo naandika, ninaenda vyema. Naweza ambia wengine ambao wajiunga na sie wajiunge, kwa sababu hii kazi inasaidia ule mwenye kuna mtaji kidogo, miezi 2 mwezi ile mtaji wake inaongezeka, inaweza kuwa bora nao waje wajiunge, kwa sababu kazi iko tu bien. Ndio.
Kila siku naukaka mia mia mia, lakini kosa nye napata tano banaandika vile. Nashukuru sababu inatusaidia kwa kuweka, na nina kitumaini kama nitakia kopesha.